Isipokuwa tuje katika kipengele ya kwamba mtu muhuni anataka kuoa, je, inawezekana kapata mwanamke mwema, si ndio? Inawezekana. Ndoa si bahati nasibu tu. Ndoa bahati nasibu. Allah akikutunuku ndoa, Allah amekutunuku. Ijapokuwa kuna zile njia za kutafuta mwanamke mwema zipo. Na katika masala ya ndoa kinachozingatiwa ni ile hali alionayo mtu hivi sasa, si hali aliyokuwa nayo nyuma. Sawa? Kwa sababu ya nyuma ndio ishakuwa ya nyuma tayari na huwezi kuyafuta tena. Na kama mtu alikuwa ni mlevi, alikuwa ni msinifu, alikuwa ni mfuta bangi, ameshaacha, ameshafanya tauba tayari. Kwa kipindi kile anaoa si mzinifu tena, wala sio mlevi tena, wala sio mfuta bangi tena, wala sio mwovu tena, sababu tayari ameshafanya tauba, na tauba inafuta yale ambayo yalikuwa kule nyuma. Na ndio maana mtu ambaye alikuwa ni kafiri akawa ni Muislamu, anakuwa ni Muislamu, hawi tena kafiri. Hatuwezi kumfanyia muamala wa kafiri sababu yale yashapita. Na mwanamke pia naye vile vile anaweza kawa mwanamke. Yani almuhimu ya kwamba katika swala la kuoa kinachozingatiwa ni hali aliyokuwa nayo mwanamke na mwanaume kipindi wanaoana. Na ndio maana pia kuna baadhi ya watu wanaambiwa kwamba, anaambiwa bwana yule mwanamke bana hafai, muovu. Kwani kuna mtu msafi jamani? Tutabadilishana huko mbele. Kinachozingatiwa ni hali ya hivi sasa. Sawa, sio hali ya baadaye. Hivi sasa yule bado ni mlevi. Unamwoea nini? Ataacha tu ulevi. Subiri kwanza aache. Ndio kuna wale wanawake wanasema kwamba bwana mimi ukinioa nitavaa hijabu. Vaa kwanza hijabu. Na mimi nasubiri uvae hijabu ndio nikuoe. Sawa? Vaa kwanza hijabu, kaa katika dini nitakuoa. Sio kwamba unasema kwamba nikiolewa nitakaa katika dini, kwa sababu katika masala ya kuoana kinachozingatiwa ni hali uliyokuwa nayo hivi sasa. Wallahu a'lam.